Kamishna mkuu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Jaji Salome Kaganda ametoa rai hiyo Dar es Salaam mara baada ya zoezi la uapisho kwa makatibu tawala wa mikoa wapatao 10 Ikulu Dar es Salaam, ambapo amemtaka katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi kuwapa semina elekezi ili kuepuka kile alichokiita kutumbuliwa kutokana na wengine wengi kuponzwa na suala la mgongano wa kimaslahi.
Wapate semina kuhusu maadili ya viongozi, hasa mgongano wa maslahi. Ndicho kinachowaponza sana viongozi, kutoelewa nini priority, ni serikali, mimi binafsi, mke wangu, watoto wangu, familia. Mgongano wa maslahi ndio unao. Sasa nadhani tukipeana semina hizi kwa wingi tutapunguza kutumbuliwa.
Akizungumza na makatibu tawala hao wapya walioapishwa Ikulu Dar es Salaam, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amewataka makatibu tawala hao kuzingatia swala la maadili na miiko, pia kufanya kazi kwa ushirikiano na viongozi wengine wa mkoa, lakini pia kusimamia maadili kwa viongozi walio chini yao ili kurejesha imani ya serikali kwa wananchi.
Haya yaliyotajwa humu kama miiko mnayasimamia mpaka kwa wale walio chini yenu, kwa sababu kama wewe peke yako ndiye ambaye unaona rushwa ni jambo baya, lakini walio chini yako wanafanya, bado utakuwa hujatekeleza wajibu wako. Kwa hiyo mnawasimamia na wale walio chini yenu kuhakikisha kwamba haya maadili haya wanayazingatia katika ngazi ya mkoa mpaka wilayani. Maana tuko kwenye awamu nyingine sasa hivi na mnajua kwamba awamu hii ikisema jambo maana yake litekelezwe.
Awali, Kamishna Mkuu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Jaji Salome Kaganda aliwakilisha kiapo cha pamoja cha maadili ya viongozi wa umma kwa makatibu tawala hao wote 10 walioapishwa na Rais Dr. John Magufuli hii leo Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.